Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mahali hapa kwenye chaneli yetu pendwa, tunapokutana kwa ajili ya kujibu maswali ambayo yamekuwa yanaulizwa na ndugu zetu ili tuweze kuelewa vizuri zaidi. Mtume Paulo anasema kuwa nimefunguliwa mlango wa kutosha, lakini wanipingao ni wengi. Hata hapa pia katika hiki ninachokiongea wapinzani wapo, lakini hatuangalii kuhusiana na hao kwa sababu huwezi ukakubalika na kila mtu. Kwa sisi tunaangalia kuhusiana na ndugu zetu ambao wanauliza maswali yao. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza swali, asema naomba kuuliza swali. Yesu Kristo alisema dhambi zote wanazozitenda wanadamu watasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haina msamaha milele. Ndilo swali lake aliloliuliza. Sasa ametaka kujua kuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo haina msamaha wa milele ni dhambi ya namna gani? Na tumewahi kusikia hata baadhi ya wahubiri au baadhi ya watumishi wa Mungu wakiwa wanasema kuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutenda dhambi. Let's say Mungu, Roho Mtakatifu moyoni anakuambia kuwa labda unataka kwenda kuzini. Mfano, natumia mfano. Unataka kwenda kuzini au unataka kwenda kunywa pombe au unataka kwenda kufanya kitu kibaya, lakini ndani huku unasikia sauti inakuambia usifanye hivyo kwa sababu hii ni dhambi. Sasa manake wewe usipoisikia ile sauti kutokea huku ndani, pale ndo utakuwa umemkufuru Roho Mtakatifu. Hiyo sio dhana nzuri au sio kuelewa vizuri kimaandiko au kile ambacho Yesu Kristo alichokuwa anamaanisha. Kumkufuru Roho Mtakatifu sio kutenda dhambi. Kutenda dhambi kuna msamaha wa dhambi. Yaani doesn't matter tumekosea au tumemkosea Mungu kiasi gani, rehema ya Mungu au neema ya Mungu bado ipo tu. Haijalishi tumekosea Mungu, tumemkosea Mungu kiasi gani, lakini neema ya Mungu bado ipo kwetu kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kitendo cha kumkufuru Roho Mtakatifu sio hicho. Sio hivyo, yani kuwa umeenda kutenda dhambi, kwa sababu Biblia inasema basi na tukikaribie kiti cha Mungu kwa ujasiri, kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa sababu Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Hakuna dhambi ambayo itakuwa ni kubwa kuzidi upendo wa Kristo kwetu sisi. Lakini kumkufuru Roho Mtakatifu, hii dhambi ni dhambi ya aina gani? Ndio hapa nataka nikuambie, kumkufuru Roho Mtakatifu ni kazi za Roho Mtakatifu kuziita ni za pepo. Naomba unielewe vizuri mpendo, nilifuatilie, kwa sababu yawezekana umewahi kusikia kuwa mtu mwingine anasema kumkufuru Roho Mtakatifu ni kutenda dhambi ambayo umemsikia Roho Mtakatifu akikwambia usiitende. Pale unakuwa umekaidi, lakini pamoja na kuwa ukienda ukitenda ile dhambi, bado neema ya Kristo ipo, bado inakuvuta. Na ndio maana unaona siku zote tukiwa tunakutana kwenye maombi, wakati kabla hatujaanza kuomba tunaanza kwanza kujitakasa kwanza. Umewahi kusikia hivyo kuwa tukiwa kwenye maombi tunaanza kwanza kujitakasa, tunaambiana kabisa, jamani, hebu kabla hatujaingia kwenye maombi kwa jambo tulilokubaliana, ili tuweze kumwomba Mungu ili aweze kusikia maombi yetu, hebu tujitakase kwanza. Kwa unakuta kila mtu anajitakasa kwa makosa anayoyajua kwa namna alivyotenda. Sawa, kuna matokeo ya ile dhambi mtu anapoitenda, lakini hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kitu kingine kabisa ambacho hakina msamaha. Lakini dhambi hizi wanazotenda wanadamu, ndio maana Yesu alisema dhambi zote wanazotenda wanadamu watasamehewa, isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kazi za Roho Mtakatifu kuziita za pepo. Kwenye hii dunia tulionayo tuna mitume, tuna manabii, tuna wainjilisti, tuna wachungaji, tuna waalimu ambao Mungu amewaita, amewaweka katika kanisa. Na Biblia kutokana na kitabu cha Waefeso 4:11 inasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, na wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa lengo la kuijenga kazi ya, naamini, kujenga mwili wa Kristo, lakini kazi ya huduma itendeke na kuwakamilisha watakatifu. Kwa hizi huduma zote tano sasa hizi kama Nilivyozitaja, unakuta kuwa ni huduma ambazo Mungu amezileta kwetu huku. Kwa hiyo hizi huduma wanafanya ishara, ajabu na miujiza. Labda mtu anapona, mtu alikuwa na kansa, anaenda kwenye huduma ya kitume, huduma ya kinabii, huduma ya kichungaji, anaombewa huyu mtu anapona. Alafu kuna mtu mwingine pale mbele anaanza kusema hii sio Mungu, hii ni kazi ya shetani, hii ni kazi ya ibilisi. Au sasa hivi unaona watumishi wa Mungu wamebarikiwa, wana mafanikio, na katika yale mafanikio waliofanikiwa, mtu mwingine anaanza kusema huyu sio Mungu aliyewafanikisha. Yaani tumemweka Mungu kwenye kiboksi hivi. Yaani kama mtu kila akifanikiwa ambaye ni mtumishi wa Mungu, lazima huyu atakuwa ni Freemason. Huyu haiwezekani kuwa amefanikiwa na ni mtumishi akawa anamtumikia Mungu, lazima atakuwa ni Freemason. Ndiyo kazi yenyewe inayo au ndiyo dhambi yenyewe inayoongelewa ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kazi za Roho Mtakatifu kuziita za pepo. Ndiyo maana yake, kwa sababu hakuna kazi yoyote inayotendwa na mtumishi yeyote, awe ni mtume, awe ni nabii, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mwalimu. Hakuna huduma yoyote inayotendwa na huyu mtu kama si Roho Mtakatifu ndani ya huyu mtu. Naomba unielewe hapo. Sasa wanatokea watu wanaanza kuipinga ile kazi, wanaanza kusema huyu ni mganga wa kienyeji. Tumewahi kusikia watumishi wa Mungu wengi hata hapa kwetu Tanzania hapa tuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu kubwa, lakini unasikia watu wanasema no, huyu nguvu hizi amezitoa Nigeria kule kwa wachawi, kwa huyu sio mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio kufuru ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni kazi za Roho Mtakatifu kuziita ni kazi za pepo. Ndiyo maana yake. Na nitaomba nikusomee sasa, tuingie kwenye maandiko. Kuna watu wengi hapa wasema, wewe maelezo yako yanakuwa ni marefu sana. Sasa hauwezi ukaelewa kifupi kifupi, kwa sababu maswali mengi ambayo umekuwa nayo hata huko ulikokuwa ulikuwa hauna majibu nayo. Kwa hiyo inabidi unisikilize kama mwalimu wa neno la Mungu, nifafanue hatua kwa hatua ili uweze kuelewa. Nitasoma hapa kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 30. Marko 3:22 mpaka 30. Inasema, nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Alafu sasa mstari wa 28 ambapo ndipo swali lilipoanzia, Yesu Kristo anasema hivi, amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazokufuru, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Mstari wa 30 unatupa jibu, inasema kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Yesu Kristo kazi anazozifanya ametumwa na Baba aje azifanye. Alafu hapa kuna watu ambao waandishi na Mafarisayo wanakuja wanasema hizi kazi sio kazi za Mungu, kwa sababu wao namna ambavyo wamemweka Mungu kwenye boksi, walitegemea Yesu Kristo atakuja vile vile kwa namna ambavyo wao wamemweka Mungu kwenye kiboksi. Maana Mungu hawezi ukamfungia kwenye boksi. Kwa hiyo wakati anafanya zile kazi, wakaja waandishi, wakaja na Mafarisayo, maana waandishi walikuwa wametumwa na Mafarisayo. Wakaja wakaanza kusema hizi kazi sio kazi za Mungu, bali hizi kazi ni kazi za pepo. Ndio maana, kwa sababu Yesu Kristo, ukumbuka, alikuwa anafanya kazi kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Ndio maana anasema pale alipokuwa anabatizwa kwenye maji pale, wakati anabatizwa na Yohana, Biblia inasema watu waliona Roho Mtakatifu mfano wa hua akishuka akimshukia begani, alafu sauti ikasikika kutoka mawinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo ndio maana, kwa maana yake zile kazi alikuwa anafanya ni kazi kwa Roho Mtakatifu.
Ndio maana Yesu Kristo akasema dhambi zote na kufuru zote wanadamu wanazokufuru watasamehewa, lakini mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu, huyu mtu hana msamaha. Yaani ana dhambi ya milele, hana msamaha. Kwa hiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu sio mtu kwenda kuzini, sio mtu kwenda kuiba, sio mtu kwenda kulewa pombe, sio mtu kwenda kutukana. Hayo ni makosa ambayo damu ya Yesu ilimwagika kuweza kuyafuta, kwa sababu ndio maana tumeokoka, na katika kuokoka huku ndio maana tunaendelea kujitakasa kila siku, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu. Na Yesu Kristo alisema, ninawaombea hawa si uwatoe ulimwenguni, bali uwaepushe na yule mwovu. Yesu Kristo alijua kabisa duniani kuna maovu, kwamba nake haya ni makosa ambayo damu ya Yesu imekuja kuyasafisha haya makosa. Lakini dhambi hasa ambayo ni ya milele, ambayo mtu ataingia motoni, ni ile unapoona kazi ya Mungu imetendwa kwa Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu amewafungua watu, amewaombea watu, wewe unasema haya ni mapepo. Ndiyo dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nikushukuru sana mpendwa kwa kuendelea kutufuatilia. Ninaomba tunaruhusu mawazo negative, lakini ninaomba usianze kutukana, kwa sababu ukianza kutukana kimsingi mimi nitaenda kukushtaki kama umeanza kunitukana. Haturuhusu matusi hapa. Yaani hapa tunaruhusu mtu akija na wazo tofauti, yaani mtu anapinga pointi nayoiongea, hiyo inaruhusiwa kabisa. Lakini kuna mtu anakuja, mfano kuna bwana mmoja hapa amenitukana, ananiambia wewe tapeli, umekuja huku. Sasa najiuliza, nimewahi kumtapeli shilingi ngapi? Nimemtapeli nini? Na kwa nini unichafue kwa ndugu zangu wanaonifuatilia? Kwa nini yani nimekutapeli nini? Je, nikikuchukua, kwa sababu huyu mtu mawasiliano yake mpaka sasa nimeshayapata tayari. Nikikuchukua nikakupeleka TCRA kuwa umenidhalilisha kwenye vyombo vya habari, utaniambia nini? Unaniita tapeli. Niliwahi kukutapeli shilingi ngapi? Uliwahi kunipa shilingi ngapi ili nikutapeli? Hautaki kufuatilia hiki ninachokifundisha, nenda kwenye chaneli zingine utapata huko hicho unachokihitaji. Lakini wako ndugu zangu hapa ambao wao wana challenge. Au ni sawa kabisa. Yaani kuchallenge inaruhusiwa. Ni kitu hujaelewa, kuchallenge ni kitu kinaruhusiwa, lakini sio matusi. Tafadhali naombeni sana tuwe waungwana ndugu zanguni. Ninawaombeni sana sana. Mungu awabariki sana.